Amadi, hata tukisema tuna maumivu, ni nani wa kutuelewa? Ni sawa na kilio cha samaki majini, chozi bure la teketea.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo.
Pole sana kwa majanga yaliyokutokea mwanangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, kwa sasa naendelea vyema. Vipi na vurumai lako la mapenzi?
Da, yaani story ishatapakaa kiasi hicho?
Ndiyo, cha kushangaza nini sasa? Na mambo yaliyotokea ni ya kweli. Ingekuwa ni mambo ya uzushi, ingekuwa ni jau sana.
Kweli umbea ni kazi, yaani watu wasione kitu wala kusikia kitu kidogo tayari kishatapakaa kote.
Ndiyo hivyo. Na tena umbea kwa baadhi ya watu ni ajira kwao.
Watu nao ishakuwa tabu.
Kama vipi, mtafute mwenzio mkae chini. Ile mambo niweke sawa, lakini sikukimbia majukumu, kumwacha mwenzio kwenye hali hii.
Kibu rafiki yangu, na uchumi huu niwe na mwanamke ndani, si kweli, si kweli.
Kwani shida iko wapi?
Hapo bado hujanishawishi bro kabisa, bado.
Samuel, shikamana na familia yako kadri uwezavyo. Ukiwapoteza unapoteza rafiki, usaidizi, mwenza na nguzo muhimu kwenye maisha yako. Familia ni zawadi isiyobadilishwa na mtu.
Du, ishakuwa tabu.
Ndio hivyo sasa, nadhani umenielewa.
Bwana Musa amepatwa na nini? Ni muda kumuona.
Wewe tena? Toka lini ukamuulizia Bwana Musa? Ama ataka kunichokonoa rohoni?
Sina maana hiyo, nimemuulizia tu kwa roho safi.
Bwana Musa nina imani ana majukumu mengi, kwa hiyo tusiwe na hofu sana.
Sawa, tukipata nafasi tumpitie nyumbani kwake.
Nyumbani kwake? Hapana, kwa sababu hii kazi yetu ni ya siri sana, haihusiani na familia yake.
Ni kama kweli vile.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda.
Usichoke, usivunjike moyo, usikate tamaa kirahisi. Matumaini yako bado uko hai.
Lakini kaka, napitia kipindi kigumu, kipindi kigumu kaka.
Wakati mwingine Allah anatufanya tusubiri kwa muda mrefu. Nasisitiza tena, kuwa na subra, kwa sababu neema anayotaka kuileta ni kubwa zaidi. Muamini Allah kwa wakati wake. Dadangu, Narudia tena, muamini Allah kwa wakati wake. Maisha dadangu, usikate tamaa na wala usihuzunike sana. Siku zote maji yakimwaika hayazoleki, na Waswahili vile vile hawakukosea wakasema, mtoto akinyelea kiganja au ule mkono usiukate. Chukua kitambara chenye maji, pangusa ile sehemu, maisha yaendelee kama kawaida. Dadangu, sio na huzuni, sio na hofu ukafikiria vitu ambavyo vitamshukiza Mwenyezi Mungu. Mimi natoka mara moja, sawa? Nakupenda dadangu.
Nauma sana, hasa kwa wanaokushambulia wakati wa anguko na mafadhaiko, ikiwa na watu wako wa karibu ambao hukuwatarajia. Samson mwanangu, umeamua kunivua nguo mchana kweupe kwa kukata uzao. Wewe unafaa kuwa kigezo chema kwa ndugu zako, ila kinyume yake unatia chuki ndani yake. Hata kama niko na madhaifu, nitabaki kuwa babako. Mimi ni baba yenu na nitabaki kuwa hivyo, na wala usithubutu kutupa jongo na mti wake.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu.
Amadi, dada yako jaa ukweli? Hata tukisema tuna maumivu, ni nani wa kutuelewa? Ni sawa na kilio cha samaki majini, chozi bure la teketea.
Kivipi tena Bwana Musa?
Aliondoka nyumbani kwangu na kuenda kwao,
Da. Sasa waona akienda kutoa mashtaka juu yako itakuwaje Bwana Musa?
na wakijaribu kutuchezea wakumbuke ya kwamba si pia ni wachezaji wastaafu. Hiyo michezo tunaifahamu vizuri tu.
Kwa sasa usichukue maamuzi wakati uko na jazba, na wala usitoe ahadi kipindi uko na furaha.
Maumivu mengine kwenye mapenzi ni kuachwa na mtu ambaye alikushawishi uingie katika mahusiano na wewe hukuwa na mpango naye. Kila maumivu yana sababu na kila sababu inabadilisha mtu.
Umuhimu kuwa jasiri na kusonga mbele.
Kuna wakati kusonga mbele kunaumiza, kurudi nyuma kunaumiza, na kubaki hapo hapo unakufa taratibu au polepole. Sasa utachagua wewe.
Bado tuna masomo mengi kujifunza katika maisha. Kwanza kabisa, kila mtu ajue mipaka yake.
Lakini dada yako ashatupa jongoo na mgongo wake, waona itakuwaje?
Haijalishi changamoto na maumivu ni makubwa kiasi gani, Neno langu daima itabaki kuwa niko sawa. Unapofiwa na mama yako, unajihisi unazeeka ghafla, hata kama bado uko kwenye miaka 20. Kuna wale wanaosema mapenzi yanauma. Je, unajua kuondokewa na mama yako inauma kiasi gani? Hmm? Ulale pema mama yangu, nakupenda sana, nakupenda sana mama yangu, na huko uliko Mungu akurehemu.